Angalia kwanza maji
Hii ni mita 1.
Hiyo hii, si ndio?
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo mpaka wapi?
Mpaka hadi sehemu husika.
Ngoja sasa wewe pita, wewe sogea. Wewe unapima mita ile, si ndio?
Naam. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Hapo ni chanzo cha maji tayari.
Kwa ajili ya wananchi wa Shirinjoro ni kwamba katika hichi chanzo chao kuna choo kimejengwa karibu na eneo hili, na kimsingi kipindi cha nyuma ili eneo lote lilikuwa ni msitu, kwa maana kwamba la hifadhi wanaweza kupata maji mengi kwa wakati, na sasa kwa sababu limefanywa matumizi ya kibinadamu.
Tunateremsha choo, tunakuwa tunakunywa maji ya choo ya kinyesi.
Mwenyekiti sawa.
Ni mwaka 2006 hiyo hiyo nilikuta kuna mgogoro ambao 2016 kulikuwa na mgogoro wa chanzo hiki ambapo mkuu wa mkoa alielekeza kwamba kifuatiliwe. Katika ufuatiliaji na aliyekuwa mtendaji wa kijiji wakati huo alitoa maelezo kwamba eneo hili liliuzwa na liliuzwa nje ya serikali ya kijiji, na aliyekuwa mtendaji wa kijiji anasema liliuzwa nje ya serikali ya kijiji kushughulishwa.
Aliyekuwa mwenyekiti wa kijiji ni yupi?
Baada yeye kutambua hilo akaanza kulifuatilia, alipata mgogoro na alifungiwa ofisi, na hatimaye ili kutatua mgogoro yeye ilibidi ahamishwe kwa sababu ilikuwa ni kikundi kikubwa ambacho kinampiga vita. Lakini baada ya hapo wananchi walipaza sauti kwamba haiwezekani. Baada ya kupaza sauti, mwenyekiti wa kijiji ilibidi aliamua kujiuzulu. Naomba nitakabidhi hizi kama dokumenti zile za kujiuzulu na hayo malalamiko ambayo yeye mwenyewe alisema ndio waliojitokeza.
Nani huyo?
Mwenyekiti pamoja na mwenyekiti mwingine wa kitongoji.
Mwenyekiti chama chake? Wewe mzee, si ulijiuzuru? Niliona barua hii. Eti mwenyekiti, si ulijiuzuru, unakumbuka?
Nilijiuzuru kwa kushirikizwa.
Kwa kero hii ya ardhi, sio ya chanzo.
Hapana. Hapana, hapana, hapana. Kero za shilingi kule chini kule.
Kwamba ulifanyaje?
Kwamba niliuza maji mimi.
Uliuza maji. Sawa, sasa ni la pili. Na hili la kuuza chanzo cha maji hapa, manake mtendaji wa kijiji aliyekuwepo hajui. Kwa hiyo hao wananchi wamekupa heshima ya kuwa mwenyekiti, wewe umekuja kuuza maeneo yao na kuwalisha takataka hizi.
Mheshimiwa nakwambia nadhani mheshimiwa ni kitongoji mshakwambia ni nani, nilikuwa sikumbuki jina lake.
Sawa, sasa ni nani? Mimi niambieni kwa sababu tatizo lililopo hapa. Mniambie, inakuwaje mwenyekiti, mnapata wapi ujasiri wa kuwalisha takataka wananchi wote hao?
Hatujawalisha.
Wapi? Niambieni tu basi.
Hatujawalisha, hatujawalisha.
Ni nani mmemuuzia? Nani mmiliki wa eneo hili?
Ushaeleza na mwenyekiti wa kitongoji.
Nijibu bana. Wewe usio ushaeleza, nijibu nani mmiliki wa eneo hili? Sababu huo makubaliano umesaini wewe na wewe mwenyekiti. Si mmesaini ninyi wawili?
Jina lake nani? Jina lake nani bwana jina lake?
Mwenyekiti, umeuza eneo wananchi walilokuwa wanalitumia kwa kuhifadhi mazingira, walilokuwa wanatumia kama chanzo cha maji. Wewe na mwenyekiti wako wa kitongoji, wewe bwana unaitwa nani? Umeuza eneo kwa watu ambao hawajulikani wametoka wapi na mmemtafuta mnunuzi feki. Mimi ndo nakwambia sasa leo. Na baada ya kuuza eneo mmetutafutia watu jeuri. Mtu mwenyewe anayepewa eneo hili kwenye mita 14, 14 hizi hapa, amejenga choo kwenye eneo hili. Maji haya yatumike kunywa, kulisha na kwa afya ya wananchi wako waliokuchagua wewe. Huyu mtu amechimba mita 4.5 ndo akakuta maji hapo chini. Mita 4.5 akakuta maji, kwa sababu eneo hili lote linafahamika kwamba ni chanzo cha maji. Eneo hili sio mita 60, ni mita 14. Taarifa ya kamati niliyoituma hapa inasema hivyo. Mkurugenzi amemwandikia barua hapa, barua ya mwaka 2006. Nipe barua hizo. Mkurugenzi amemwandikia barua hapa, barua hii ya tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2016 ikimtaka kusitisha shughuli zote kwenye eneo hili, kwa sababu kwanza ni eneo la chanzo cha maji, lakini na hawa wananchi wenu waliokuchagua wewe wamekuwa wakilalamika usiku na mchana, lakini kwa kuwa mlikubaliana na mtu huyo, niye mnatengeneza genge la kuwalindia na kuwakingia kifua hawa wananchi. Kwako wewe hawana thamani kabisa. La pili, hawana thamani. Mna thamani nyie? Hamna thamani, hamna. La pili, La pili, tumeandika barua hapa nyingine ikisema taarifa ya mkaguzi. Tumemwandikia barua tukimwambia aondoke toka 2016, hajaondoka. Barua ya DC nyingine, hata mimi nikatoa siku 7, hamjaondoka. Hata mimi hamuondoki. Sasa nisikilizeni bana. Sasa nisikilizeni. Huyo aliyetupa kazi hizi alitupa kazi hizi sio kulinda maslahi ya wachache na maslahi yenu. Rais alisema tulinde maslahi ya hawa.
Ndivyo nafanya.
Rais Magufuli alisema tulinde maslahi ya hawa watu wa kawaida. Hao ndo waliompa kazi na kumchagua. Sio tulinde maslahi yako na wale ambao wewe unadhani unaweza ukawakingia kifua kwa sababu tu unapewa vifedha vidogo vidogo. Sasa tusikilizane bana. Ninaongoza na kwenda kuanza kuvunja hiki choo hapa sasa hivi. Nikimaliza na kwenda kwenye mkutano wa hadhara, wakati huo OCD naomba uanze kumuhifadhi huyu mtu na huyu ili waende TAKUKURU wakatoe maelezo. Nataka hii. Wananchi tumekuja kuwasaidia hii kazi na mimi si mtusaidie tuondoe. Haya, twende. Ndio. Funika. Toa hii kitu yote. Sasa
Tunaomba ile sururu. Wewe nani? Kuna chemchemi na maji mengi
Ukifika utaiona.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako. Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.